بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. إن الحمد لله وحده نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. Ama baad, leo tunaendelea na aya 46 inshallah katika Surat Al Ankabuut. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsan illa alladhina zalamu minhum وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. معنى آية ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن. ولا msijadiliane, almujadala eh? Wala tujadilu ahla alkitabi, msijadiliane na watu wa kitabu, na humu alyahudi wa nasara eh? Nao ni nani? Mayahudi, Nasara. Alkitabu mara nyingi hutumika kwa walioshushiwa Taurati na Injili Na Mtume saa salam alioshushiwa Qurani. Kwa hivyo dini hizi yote ni dini moja asli, kwa sababu yote mafunzo ni moja. Inama ilahukum ilahu wahid, mola wenu ni mmoja eh? Na nyote mmekuja kwa nyakati mbalimbali, lakini dini ile ile, inna dina inda Allahi alislam, dini kwa Mwenyezi Mungu ni Uislamu, hakuna dini nyingine. Na wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsan, msijadiliane na watu wa vitabu isipokuwa kwa jambo lilokuwa bora zaidi, kwa kauli lilokuwa bora Na ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana, lingania watu katika njia ya Mola wako kwa hikma kubwa eh? Na mawaidha mema, maonyo mema. Hivyo ndivyo dini inavyotuamrisha. Anasema wala tujadilu ahla alkitab illa billati hiya ahsan illa alladhina zalamu minhum, ama wale waliodhulumu miongoni mwao na dhulma zao zimefikia kuwazuilia watu njia ya haki na kufanya uadui katika kila jambo na kudhulumu nafsi zao kwa kuzipeleka motoni wenyewe. Kwa hivyo hawa, ila hawa usijadiliane nao, hawa wamedhihirisha uhasama juu ya dini. Waqulu amanna billadhi unzila ilaina, na mseme sisi tumeamini yale tuliyoshushiwa, yale yaliyoteremshwa kwetu sisi, unzila ilaina, yaliyoteremshwa kwetu sisi, sisi tumeamini. Wa unzila ilaikum, na yale mlioteremshiwa, yale mlioteremshiwa sio hivyo vitabu vyenu mliofuata, kuna mambo mawili hapa eh? Na yale mlioteremshiwa kwenu nyinyi. Wa ilahuna, kwa sababu haya yatamalizia aya kama inavyosema wa ilahuna, na Mungu wetu, wa ilahukum, na Mungu wenu, wahid, ni huyo huyo mmoja. Kwa hivyo hakutokuwa na tofauti eh? Hakutokuwa na tofauti. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi ni wenye kusilimu kwake, ni sisi wenye kusalim amri kwake, istislamu tam li amri llah kusalimu amri kwa ukamilifu kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Na aya hii unaposoma katika tafsiri kama inavyosemekana kwamba hii aya, anasema Qatada, na aya hii anasema ni aya mansukha bi ayati saif, aya hii imefutwa kwa kuja ayati saif, aya ya upanga. Walam yabqa maahum mujadala, kwa hivyo hakuna kujadiliana nao, wamefanya uadui kuja na vita. Kwa hivyo wakati wa maulama na mafukaha wakubwa walipokuwa wakichambua aya hii, labda zimekuja katika wakati ambao fitna zimekuwa nyingi, uhasama wa kidini umepindukia mipaka, Hakuna baina yao ni ile upanga. Kwa hivyo wakatoa fatwa kwamba nini, imefutwa aya hii, usijadiliane nayo ila kwa maneno ya hikma na mauidha hasana, sio na la ikraha fi din, hakuna kulazimishana katika dini. Lakini ilipokuja wakasema kwamba aya hii imefutwa aya hii na aya nyinginezo karibu 120 na zimefutwa aya zote zenye upole, zenye hikma, zenye utaratibu, zenye rehma, zenye nini, yote hayo ambayo ni katika sifa za Mwenyezi Mungu alizoteremsha watu kuwafundisha tabia njema na watu na akhlaqi njema. Hapa anasema la, imekuja aya hii kufuta aya mansukha bi ayati saif. Na ajabu ni kwamba katika kuelezwa haya mambo ayatu saif, Qurani nzima ukipita kutafuta saif, upanga, aya ya upanga, hakuna neno saif lilotumika. Na aya zenyewe, hiyo aya yenyewe ayatu saif, ukimuuliza maulama wote unagongana vichwa, unasema la, ayatu saif ni aya ya 5 katika surati Tauba. Wengine wakasema aya 29 katika surati Tauba, katika hiyo Tauba, wengine wakasema aya nyingine. Na ukitizama kama wengine wanavyosema zirai zinagongana, wacha tu tutazame huku na huku tusome, ili halafu nini tupate maana zaidi. Ukisoma katika aya ya Tauba, fa idha nsalakha al-ashhur hurum, itapokuwa miezi mitukufu ikishaondoka, faqtulu al-mushrikina haithu wajadtumuhum, waueni washirikina popote mwakutapo, wakhudhuhum wahsuruhum, na washikeni wazungukeni, waqudu lahum kulla marsad, wavizieni kila sehemu, kila njia. Fa intabu wa aqamu salata, wakitubu na kusimamisha sala, wa atau zakata, wakatoa zaka, fakhalu sabilahum, waacheni. Inna Allaha ghafurur rahim. Asema aya hii kuja ni amri ya kupinga yale ya kuondoa yote zile aya nyingine. Na wengine wakasema aya 29, na aya 29 nasema hivi, qatilu alladhina la yu'minuna, hiyo surati Tauba, qatilu alladhina la yu'minuna billahi, wapiganeni vita na wale ambao wasimwamini Mwenyezi Mungu, wala bil yawmil akhir, wala siku ya akhira, wala yuharrimuna ma harrama Allahu wa rasuluhu, wala waharamishi yale aliyoharamisha Mwenyezi Mungu na mtume wake, wala yadinuna dina alhaqi, wala hawashiki dini ya haki, min alladhina utul kitaba, miongoni mwa wale walioshushwa vitabu, alyahudu wan nasara, kitabu cha nini Taurat na Injil, hatta yu'tu aljizyata an yadin wa hum saghirun, mpaka watoe kodi jizya kwa khiari zao, na hali wao wakiwa saghirun, wadogo kabisa, wanaotii kwa utiifu wale. Na aya nyingine zimetaja kwamba hizi aya sefu, lakini ndani yake unaona hamna sefu iliyotajwa wala upanga wala chochote, isipokuwa tu katika majadiliano ya maulama wakubwa wakubwa utakuta katika pande mbili, pande kwamba waendelee na mujadala hakuna, na hasa mujadala kujadiliana nao katika haki. Mtume SAW salam amemkataza Umar Khattab alipokuwa sana kwa Bani Israeli Mayahudi, wakichukua kwao, unachukua kwao na Qur'an inashushwa kwangu, mnakwenda tafuta kivipi mnaweza kugombana? Wafikum rasulu, na ndani yenu uko mtume wa Mwenyezi Mungu. Halafu asema na aya nyingine inasema katika sura Hujurat ya kwamba namna gani Mwenyezi Mungu wa'lamu anna fikum rasulullah, mjue kwamba miongoni mwenu yuko mtume wa Allah. Law yuti'ukum fi kathiri min al-amri la'antum, mngelikuwa mnamtii anakutiini kwa kile unachokisema, akakuendekezeni, akakufuateni, akakupeni ruhusa, basi mngelipata tabu, muanaa kubwa, tabu, shida kubwa. Walakin Allah hababa ilaykum al-iman, Mwenyezi Mungu amekupendezeni, akametia mapenzi ya imani katika nyoyo zenu. Lakini Allah hababa ilaykum iman wa zayyanahu, akaipamba fi qulubikum imani katika nyoyo zenu. Wakaraha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-isyan, akakufanyeni mkirihi na mchukie kufur na fiski na uovu na uchafu na kumwasi Mwenyezi Mungu. Hao ndio ulaika humur rashidun, waliopata uongofu. Na hayo yote ndio kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu, fadhila min Allah wa ni'ma, wa ni'ma min Allah pia maana sawa, wallahu azizun hakim. Kwa hiyo hizi zote fadhila ya Mwenyezi Mungu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa.
Sasa wanasema kwamba ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati hasana wala tujadilhum illa billati hiya ahsan, sijadiliana ila kwa yale mema, walinganieni watu. Qul ta'alu, aya nyingine katika Al-Imran, qul ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah, tusimwabudu ila Allah wala tusichukue miungu yote isipokuwa mmoja tu, sawa. Sasa ikiwa aya kama hizo zinaeleza namna gani ya kujadiliana nao ahli kitabu ili wavute katika nini, na malumbano yote yanayotokezea katika ulimwengu kama Tanzania inavyotokezea zama za kina Ngariba na kina Kawemba na kina Mazinge na kina na nchi zote za uzunguni, Uingereza, Albert Hall, Marekani na sana kuna dibeti chungu zima zimefanywa baina ya Waislamu na Wakristo na nyingi sana tosha za kuweza mwenye kutafuta elimu ya Uislamu zatosha kupata kutokana na kitabu chao wenyewe katika Injili. Na malumbano haya au dibeti hizi, mihadhara hii ya baina dini ya Kiislamu na Kikristo imefanywa mingi sana, na wengi walisilimu katika njia hii kwa sababu wamepata kujua haki ya Uislamu kutokana na vitabu vyao wenyewe, kutokana na maamrisho na mengine mengi mengi sana amezungumza, na walokuja kuweka zaidi wazi kina Zakir Naik au Muhindi huyu walokuja, na kabla yake bwana Ahmed Deedat ndio alioanza hasa mambo haya katika debate hizi. Kwa hivyo ukitizama na msimamo wao kwamba taalau, qul taalau ya ahla alkitab, enyi watu wa vitabu, taalau. Nini maana yake taalau? Nini maana yake taalau? Taalau maana yake njooni, taalau ila kalimatin sawaun baina, katika neno litakaokuwa sawa na sisi. Yani nyinyi mko chini kwa kuabudu miungu mitatu, nyinyi mko chini kwa kusema Uzairi mtoto wa Mungu, nyinyi mko chini, hamjafikia katika stage ya haki, hasa haki juu, alhaqu ya'lu wala yu'la alayhi, haki siku zote iko juu lake. Hii kalimatin sawa ni kalimatul haqi na la ilaha illa Allah, kwa sababu mkitazama vitabu vyenu wenyewe anabuduni wewe Mungu mmoja, wala Yesu hajawa mtume, hajawa Mungu au mtoto wa Mungu, wala Roho Takatifu hajawa sehemu ya Mungu kabisa. Wala taqulu thalatha, wala msiseme watatu, intahu, stop. Sawa. Kwa hivyo ukitizama majadiliano yako mengi, tena majadiliano ya kirafiki ya kuonesha katika vitabu vyao namna gani Uislamu ulivyotajwa ndani yake, lakini wanasoma wenyewe hawajui. Unaposema sirata alladhina ya rabbi an'amta alayhim ihdina sirata mustaqim, tuongoze njia iliyonyoka. Njia gani? Sirata alladhina an'amta alayhim, njia wale ulioongoza ulioneemesha, minan nabiyyin wasiddiqin washuhada wasalihin, ghairi almaghdubi alayhim, sio njia ile ulioghadhibikia. Wameijua haki wakaipiga vita, wakaigeuza, wakafanya wanavyotaka ili kufanya uhasama, wakawatoa watu katika dini ya Kiislamu na shetani pamoja nao, hao maghdubi alayhim. Wakasema wengi hao ni Yahudi walioshushiwa Taurata, wasifate Taurata, wakabadilisha, wakaongeza, wakapunguza, wanaiuza pepo yao kwa bei nyepesi sana, bei ndogo sana, kwa rahisi sana. Wanauza pepo yao kwa bei ndogo. Kwa hivyo almaghdubi alaihim adhalin, wale waliopotea, na wasema hawa watu wa nini, Wakristo wanaofuata Injili, ikawa hawa wamepotea, hawajui haki. Ya Rabbi, situjalie miongoni mwao la hawa wala hawa, sawa eh? Kwa hivyo hapa unapokuta aya kama hii, wala tujadilu ahla alkitabi, usijadiliana ahla alkitabi illa billati hiya ahsan, isipokuwa kwa yale yaliyokuwa bora. Na tukasema kwamba hapa aya inamalizikia isipokuwa wale madhalim, exception to the rule. Wale waliokuwa madhalim waweke pembeni, lakini wale watu wanyonge, watu wanaotafuta haki lakini wako katika upotofu, wamepotea, tusiwavute. Tumeifikisha dini yetu kila pahala. Kwa hivyo aya hii je, imefutwa kwa aya ya vita?
Hayapanga au haijafutwa. Hili jambo sina ilmu ya kuweza kusema jambo isipokuwa tu kwamba kuna rai iliyosema hivi na kuna rai wanasema kwamba mjadiliane nao kwa taratibu, au sio, ili mpate kuwavuta. Na ikiwa hujafanya hivyo, hujabalighi risala ya Mwenyezi Mungu kuwafikishia wengine, sawa. Kwa hivyo utaona kwamba aya kama hii inatufanya tusimame tutafakari, eh? Na ikiwa hasa Mungu wetu ni mmoja sisi na wao, eh? Na yaliyoshushwa ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu yanafanana. Kwa hivyo lazima tuwafahamishe